Tuzungumzie kuhusu pressure. Utajuaje kwamba pressure yako iko juu au pressure yako imeshuka? Haya ni maswali ambayo nimekuwa nikiulizwa mara kwa mara. Huenda hata wewe unatamani kujua kwamba pressure nitajuaje kwamba pressure yangu imepanda au nitajuaje kama pressure yangu imeshuka. Sasa leo nataka nikupe tipsi za namna ya kujua kwamba hii pressure imepanda, hii pressure imeshuka, hii pressure ni ya kawaida, hii pressure iko kwenye hatari. Iko kwenye hatari. Tunajua kwamba pressure ya kawaida ambayo tunaita elevated BP inatakiwa isome kati ya 120 mpaka 129 chini ya 80. Kwa hiyo ukienda kupima pressure yako ikasoma kati ya 120 mpaka 129 chini ya 80, hapo tunasema ni pressure ya kawaida. Pressure ya kawaida ambayo mwanadamu anatakiwa awe nayo, normal blood pressure. Lakini pressure ikianza kusoma kuanzia 130 mpaka 139, alafu chini yake ikasoma kuanzia 80 mpaka 89, tunasema ni pressure ya kupanda daraja la kwanza. Tatizo, yaani hapo pressure imeanza kupanda, tunasema ni umeanza kuwa mtainiwa wa tatizo la pressure ya kupanda, ikisoma kuanzia 130 mpaka 139, alafu chini ikasoma kuanzia 80 mpaka 89. Though inakuwa haina madhara sana, haina madhara sana. Unaweza ukaicontrol kwa kutumia chakula, unaweza ukafanya mazoezi na kadhalika. Lakini pressure daraja la pili inaanzia 140 na kuendelea, chini ya 90 na kuendelea. Hapo tunasema pressure umeanza kuingia rasmi katika tatizo la pressure ya kupanda. Umeanza kuingia rasmi katika tatizo la pressure ya kupanda. Sasa pressure ikishafika hatua ya 180 na kuendelea, chini ya 120 na kuendelea, ndo tunasema wewe huko kwenye hatari kubwa. Pressure yako ni kubwa, unahitaji msaada wa haraka iwezekanavyo. Tunaita hypertensive crisis, wewe huko kwenye hatari kubwa. Kwa hiyo nimekufafanulia ili ujue unapoenda kupima wakakuonyesha vipimo, ama unaweza ukawa unajipima mwenyewe. Ukishasoma hizo taarifa, basi utakuwa unajua huko hatua gani, huko hatua gani. Though lengo la kutengeneza hii video leo ilikuwa ni kukujulisha ama kukufundisha mbinu ambazo unaweza kuzitumia ukigundua presha yako imepanda ghafla. Ukigundua presha yako imepanda ghafla, utumie njia hipi kuishusha kabla ya kufata hatua nyingine za matibabu. Labda uko nyumbani, umepima kwenye kipimo chako cha nyumbani ukakuta presha iko 180 chini ya 120, hiyo ni hatari zaidi. Ama umekuta iko 180 chini ya 90 ama chini ya 100, hiyo ni hatari. Sasa ufanye nini ukigundua presha yako imepanda ghafla kabla ya kuchukua hatua mbalimbali za kimatibabu zaidi? Hapa nimeoainisha njia nne ambazo unaweza kuzitumia kushusha presha yako kabla ya kufata hatua nyingine za kimatibabu. Hizi ni njia za asili kabisa, unaweza ukazitumia ukiwa nyumbani kwako kama huduma ya kwanza. Kama huduma ya kwanza inaweza ikakutokea wewe ama ikamtokea mtu yoyote nyumbani kwako ama jirani yako au uko kazini, mfanyakazi mwenzako presha imepanda ghafla. Sasa unafanyaje? Unafanyaje kama huduma ya kwanza kabla ya kwenda kwenye matibabu zaidi?
Njia ya kwanza ni kutumia kitunguu swaumu. Kutumia kitunguu swaumu. Ukiona presha yako imepanda ghafla, ama presha ya jirani yako, ndugu yako, mfanyakazi mwenzako imepanda ghafla, kabla ya kufanya chochote, tafuta punje 3 au 4 za kitunguu swaumu kibichi au hata kama ni kikavu, mpe ameze ama meza kwa kutumia maji mengi. Meza kwa kutumia maji mengi. Hii husaidia kushusha presha kwa haraka sana. Presha yako ikishashuka na ukapata unafuu, basi unaweza ukachukua hatua zaidi ya kwenda kupata matibabu zaidi ama kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Hiyo ni njia ya kwanza. Ni simple na unaweza ukaifanya ukiwa nyumbani ama popote, as long as uwe na kitunguu swaumu karibu. Njia ya pili ni ya kutumia tangawizi pamoja na limao. Tangawizi pamoja na limao. Ukishagundua tu presha yako imepanda ghafla, tafuta tangawizi kidogo ile mbichi na tafuta limao. Saga hiyo tangawizi kidogo, weka kwenye glasi, nusu, unaweza ukaweka nusu glasi ama nusu kikombe, yani maji nusu kikombe au kwenye maji nusu glasi, alafu tafuta vijiko 3 mpaka 4 vya limao, weka kwenye hayo maji, koroga na kunywa. Hii itasaidia kushusha presha yako kwa haraka sana. Presha yako ikishashuka na ukapata unafuu, basi unaweza ukachukua hatua zingine za kwenda kufanya uchunguzi zaidi au za kimatibabu zaidi. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu, ukigundua presha yako imepanda ghafla, hatua ya tatu unayotakiwa kufanya ni kutumia maji ya chumvi ya mawe. Maji ya chumvi ya mawe. Hapa nataka nikuweke sawa. Sijasema maji ya chumvi ya kawaida tunayoitumia nyumbani. Chumvi ya kawaida tunayoitumia nyumbani tayari ni processed food. Ni processed food. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vimeondolewa, virutubisho vimeondolewa, lakini kuna baadhi ya kemikali zimeongezwa. Hizo ndo zinazosababisha chumvi iwe na madhara kwa mtu mwenye tatizo la presha ya kupanda. Ndo maana tunashauri mtu asitumie chumvi akiwa na presha ya kupanda. Lakini chumvi tunayoongelea ni table salt, chumvi ya nyumbani, chumvi ambayo imeshatengenezwa kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Ila hapa unatumia chumvi ya mawe, Himalayan salt, unatumia chumvi ya mawe ambayo bado ina virutubisho vyote. Chumvi ya mawe huwa ina tabia ya kurejesha shinikizo la damu kuwa nomo. Huwa ina tabia ya kufanya presha ya damu iwe nomo. Kwa hiyo ukiona presha yako imepanda ghafla, tafuta chumvi ya mawe kidogo, koroga kwenye maji glasi moja, kunywa hayo maji, presha yako itarudi kawaida. Na ikishakuwa nomo, basi unaweza, ikishakuwa nomo ama unafuu ukaanza kuona, basi unaweza ukachukua hatua mbalimbali za kimatibabu zaidi. Hiyo ni hatua namba 3. Hatua namba 4 na ya mwisho kwa leo ni kutumia parachichi pamoja na maganda ya ndizi mbivu. Parachichi pamoja na maganda ya ndizi mbivu. Tafuta parachichi pamoja na maganda ya ndizi mbivu, yasage yawe juisi. Yasage yawe juisi. Hiyo juisi usiichuje. Hiyo juisi usiichuje. Kunywa jinsi ilivyo. Kunywa glasi moja, baadaye ukitulia tulia kunywa glasi nyingine. Kwenye hii juisi kuna wingi wa madini ya potassium ambayo yakiingia kwa wingi kwenye mwili wako, kama presha yako iko juu, itaanza kushuka, itaanza kushuka. Na kama hauna ndizi mbivu, basi unaweza ukatumia parachichi. Hapa parachichi unaweza ukalikatakata ukala parachichi lenyewe, lakini ili iwe na nguvu unatakiwa uichanganye na ndizi Uichanganye na maganda ya ndizi mbivu. Ukifanya hivyo, presha yako itashuka kabisa. Hizi ni hatua, sio kwamba utumie zote kwa wakati mmoja. Hapana, unatumia ile ambayo ni nyepesi ama rahisi kupatikana kwenye mazingira yako kwa wakati huo ambapo tatizo limeanza kukupata. Hope utakuwa umeelewa. Mbinu ziko nyingi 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 sana, lakini hizi ndo nimeona kwa leo ni share na wewe. Kama una tatizo na unahitaji msaada zaidi, wasiliana mimi kwenye comment section nami nitakujibu.